Wakakutana na matokeo yale.
Kumbukumbu kizuri kufungwa kwa margin kubwa kwenye mechi kubwa kama zile inauma. Hasa ukiwa kama kiongozi, nafikiri hata mashabiki wenyewe walisikia uchungu sana, kwa sababu ni kitu ambacho huwa hakitarajiwi kwenye mechi za timu kubwa. Tunaweza tukafunga, lakini sio kwa tofauti ya magoli mengi kama vile. Ni vitu vingi vilichangia, lakini najua muda mwingine vitu vilivyopita havinaga nafasi sana kuviongelea, sababu mambo ya uwanjani na mambo mengine ni ya nje zaidi. Kwa hiyo kikubwa tu labda kumbukumbu kuwa ni kama mimi nilikuwa kiongozi kwenye ile mechi, iliumiza sana. Ni matokeo ambayo kama mimi binafsi sikuwahi kuyatarajia katika kucheza mpira, yaani katika kari yangu sikuwahi kuyatarajia kama inaweza kaja kutokea kwenye mechi ya Simba na Yanga nikapoteza kwa tofauti ya idadi kubwa ya magoli kama hiyo.
Okay, na Nsajigwa, wewe ukiwa kama nahodha ulitumia vipi nafasi yako kama kiongozi wa wachezaji wenzako uwanjani?
Unajua upokeaji wa vitu kila mtu yuko tofauti. Upokeaji wa matukio, taarifa, yani upokeaji wa ile taarifa imekujeje, message imekujeje, na nani feeling ile ni tofauti, emotion yake. Kwa hiyo kikubwa ni lazima kiongozi awe jasiri kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu tulikuwa na matokeo mazuri. Mkipata matokeo mazuri mnashangilia pamoja, mnafurahia pamoja, na mkipata matokeo mabaya mnatakiwa muwe pamoja kwa wakati ule. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kuwakusanya wachezaji na kuongea nao. Kimetokea hakiwezi kubadilika. Ingawa tumesikitika, lakini lazima maisha mengine yaendelee.
Kilichojitokeza. Kiemba, wewe unafikiri kwa namna ulivyokuwa unauangalia mchezo?
Kocha alikuwa Basena, akawa ameondoka na akawa amekuja Milovan. Na Milovan baada ya kuja yeye alikuwa anadili sana na psychology ya wachezaji, kwa sababu kwa Basena ilikuwa fitness ya wachezaji iko level ya juu kabisa. Ni timu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kupata goli moja na kutokuruhusu. Kwa hiyo ukiwafunga moja either draw au ndio ushawafunga timu ya Basel. Kwa hiyo alivyokuja yeye alikuwa anasisitiza sana kwenye ball work na movement za wachezaji, kwa sababu fitness ilikuwepo, na kwa hiyo kile kitu alitengeneza kwenye mechi za ligi akawa anaenda nacho, na baada ya kufika kwenye dabi na psychology ilikuwa ni kubwa, na kama ninavyokuambia wakati ule ilikuwa Simba wao wanaamini kufungwa na Yanga mpaka wao waamue.
Kuna misemo ile.
Kuna misemo ile wakati wa kuhimizana kwenda kwenye mechi kwamba sisi bana hatuwezi kufungwa na Yanga, ila sisi tuamue wenyewe bana, leo tunaenda kufungwa.
Na Yanga msemo wao wanakuambia
Wakati nacheza Yanga ni kwamba hatukubali.
Yanga safari hatukubali kufungwa.
Tutauana.
Hatukubali kufungwa tutauana. Hiyo iko Yanga.
Yaani kama namuona mzee Mpili.
Sijui kwa sasa hivi wakati mimi nacheza Yanga tutauana,
Safari hatukubali kufungwa tutauana. Lakini huku Simba jamani kufungwa na Yanga labda tutake wenyewe.
Tutaki wenyewe ya. Kwa hiyo ni kisaikolojia kidogo mtu anakuwa mkubwa kabla hata ya kuiendea mechi, na nadhani siku ile wachezaji waliingia wakawa comfortable, na mchezaji kama Okwi alikuwa ana shutuma nyingi kwamba mechi za Yanga perform vizuri na kwa yeye anahujumu timu. Kwa hiyo na siku ile naye alikuwa na hali ya kudhihirisha kitu kwamba sio kweli, nadhani ilichangia sana kupelekea yale matokeo.
Nimeona sana hii ya mchezaji mzuri kwenye Simba na Yanga anashindwa kuperform, na imekuwa kama mada hivi karibuni. Kuna kipindi naye Chama alifululiza mechi za Yanga haonekani kama anafanya kitu, same to Okwi.
Yeah.
Wewe kama mchezaji ambaye umeexperience kwa muda mrefu, unadhani kwa nini wachezaji wakubwa hawa ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwenye mechi za Simba na Yanga hawafanyi vizuri? Kwa sababu inaleta maswali mengi pia.
Ya, ni kama navyosema ni mechi ambayo inahitaji sana akili kuliko hata fitness ya mwili. Kwa hivyo nategemea namna ambavyo utaiapproach mechi, na huwa inaharibu sana tachi ya kwanza ya mchezaji.
Kipaji.
Ikiwa haijaenda vizuri basi anahisi ina reflect mechi iliyopita, kama alishawahi kucheza chini ya kiwango kwenye mechi hiyo ya dabi. Akianza akaanza na pesi nzuri kwenye mechi yake ya kwanza tu, anakuwa na confidence kwenye kila mechi. Lakini mechi yake ya kwanza ya dabi akianza vibaya, alafu then akapata mechi ya marudio ya dabi, tachi yake ya kwanza tu ikawa sio nzuri, inamrejesha tena kule kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo inachangia sana kwenye mwendelezo.
Okay. Kuna mdau mmoja yupo kwenye mpira kwa miaka mingi sana kwenye upande wa viongozi wa waandamizi.
Yeah.
Alishai siku moja kuniambia, akaniambia kwenye mechi za hizi za dabi Simba na Yanga, upande wowote ule alikuwa anasema nakupa hii kitu ifuatilie. Ananiambia ukiingia pale uwanjani wanapokuja either kufanya warm up, yani wanapotouch ule uwanja kuingia, si mnagusa ile kuja kwa kufanya warm up, afu mtaingia ndani mtarudi tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anakwambia either pale au wanapokuwa wanaingia kwa namna yoyote ile, yule mchezaji ambaye sikio mkimuona anajifanya kama mashabiki ile, ana hali anaamsha nini ile, anajifanya leo leo sio na nini, anakwambia yule kavuta, yuko kwenye mipango.
Kavuta.
Wana watu kwenye
Anawaaminisha. Anakwambia muangalie uchezaji wake, touch yake. Ukimwona tu siku kaingia pale leo sio nini, mashabiki anawainua ile, jamani leo si ndio leo, sio nini.
Yeah, yeah.
Anakwambia huyo wenyewe anakwambia wataalamu mbobezi kwenye mpira wanakwambia yule tayari. Sasa wakati walikuwa na walimu wao wanaoamudu, wanampa dakika zake kadhaa tu, toa yule.
Mimi nadhani imekaa kisaikolojia sana, kwa maana kwamba pia unapokuwa umekamia, mimi siamini kwamba mchezaji anakuwa akavuta ndo aenda kuhamasisha. Mimi nadhani mtu anakuwa ana hofu yake ndani katika kuitoa. Sasa huwa wengine wanaitoa kwa kuimba, wengine huwa wanaenda uani kujisaidia, mwingine pale anajitahidi yeye anajipa hype la mchezo, kwa hiyo atoe hofu.
Aitoe hofu. Atoe hofu.
Sasa akienda kwenye mchezo jambo lisipoenda vizuri mara ya kwanza, nikwambia first touch ni muhimu sana kwa mchezaji kwenye dabi.
Unapopokea mpira kwa mara
Okay. Ile hapa.
Ya, yani kwa mara ya kwanza unapopata mpira unaofanyaje?
Mpira unagusa unaanzaje?
Unafanyaje?
Pale ile papu watu ujue
ya Fyongo hapa, Kagere leo hayuko vizuri.
Okay, kuna moja ilikuwa mechi hizi za dabi, kiongozi ashaye kumshinikiza mwamuzi mpige kadi nyekundu mchezaji wetu.
Kwa
Yaani kocha aingiliki. Unajua si unaona makocha bwana huyu kashiriki, huyu anatuhujumu, huyu anatuhujumu hii mechi. Kwa hiyo mwalimu huyu mtoe, mwalimu anakuambia usinitanie, mimi ndo
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.